Hatimaye tena hapa kutoka mikono salama zaidi wasema C Production kitengo pale uko na baba la baba ni the chosen one, kama kawa kama dawa kama kawaizo. Acha burudani iendelee kusonga mbele zaidi. Wasema ni Love Alarm katika episodi safi ya 6, na hii ni baada ya kutamba sana na episodi ya 5 kama tulivyokubaliana. Sasa tuko mwishoni mwishoni mwa picha bomba sana ya paa. Kwa sasa tumebakiza takriban episodi 2 tu. Kisha unazidi kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili kuhakikisha burudani inazidi kuwafikia wengi zaidi. Lakini pia nitaomba comment yako katika hii hapa picha kwamba baada ya kumaliza mchuma unapenda tukuletee picha gani nyingine bomba sana. Comment yako ni muhimu sana ili tukuletee kitu ambacho kiko bora zaidi, lakini hiyo itakuwa ni chaguo la watazamaji. Ila Vala mlikuwa chaguo langu mimi. Ndio nipige episode ya kwanza, tukamaliza tukaja season 2, na sasa tunahitaji kupata picha ya 3 baada ya kumaliza ya series ya Love Alarm siku ya tarehe 16 hivi. Nafikiri ndio tutakuwa tunakwenda kumaliza picha bomba sana hii. Basi hatimaye cha tuunganishe pale ambapo tuliishia katika sehemu safi iliyopita ya 5. Basi bibi alimwambia mkali Sunyo angejaribu kuangalia namna gani ya kupata mtu sahihi ambaye anampenda, lakini kwa yeye kwa wakati huu tayari kuna kitu cha tofauti zaidi. Ukiachwa umeachwa tu, hamna cha tuliachana. Basi kitu kingine ambacho kinamsumbua bibie ni kumbukumbu ya picha ambazo alipiga na mkali wa kufahamika kwa jina hiyo, na pia kimekuwa kikizidi kuongeza furaha kwa upande wake, na nahisi hiki ndio kina muunganiko sasa. Huwa ni majira ya saa 11 fulani hivi. Bibi alikuwa anahitaji kuwa katika daraja moja kubwa sana kwa mjini So, lakini pia mwamba naye alikuwa anahitaji kufika katika hili daraja. Leo bibi anataka asikilize kitu ambacho kimetoka ndani ya moyo wake na kitasaundi vipi katika programu yake. Anambia tafadhali hiyo usije kaa mbali. Hapa anahitaji kuhakiki mahusiano. Basi mzigo ukawashwa namna hiyo hapo. Tara binti bibie akawa anamsogelea mkali ili kuhakiki je juu ya kile ambacho anakiamini kwenye nafsi yake ni kitu sahihi zaidi. Lakini ukweli ni kwamba kwa wakati huo anaambia pia mtaalamu Yeon alishangaa sana kama amefanikisha kuiwasha love alarm ya bibi na binti. Alifurahi sana kuna kitu ambacho alikuwa anakifikiria akina makosa ni kiko clear. Yeye mshikaji ashateseka sana kwenye ile season ya kwanza. Hatimaye leo season ya pili ana bonge la tabasamu. Tayari mtoto amefika kwenye mikono salama tu. Anasema siamini kama nimeweza kuiwasha love alarm yako. I ring my love alarm. Anasema samahani kwa yote yaliyopita na kile ambacho kilifanya mimi nishindwe kufikiria wakati ule. Lakini kwa sasa naamini niko katika mikono salama hiyo. Unajua furaha ilikuwa imepitiliza sana, ni kwamba mkali ni kitu ambacho alikuwa akitegemea. Hasa ambaye upande wa pili kwa mkali baada ya kupewa maneno makali anaambamba na kigali chake huku chini. Lakini kwa sasa kwa binti ni mtu ambaye ana furaha sana kwa sababu anaamini amekamilisha kile ambacho kilikuwa ni bora zaidi kwa upande wake. Sasa anafika katika eneo la chuo, japokuwa watu wanabonga sana, lakini ni mtu ambaye hajali kwa sababu katika simu yake anapata jumbe nzuri sana kutoka kwa mkali. Na hata rafiki yake alifurahi sana kumwona bibi amerejea katika eneo la darasa, akiamini labda binti kwa sasa ana wasiwasi juu ya kitu chochote. Lakini binti alikuwa ajali kwa chochote ambacho kinaendelea kama ni skendo tu. Lakini pia alikuwa na mwaliko juu ya marathon ambayo itafanyika katika George Iceland. Upande wa pili kwa mtaalamu wa kazi huyo. Huyu kumbe ni bwana mdogo wa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Dukigu, yani yule the program master. Basi leo mkali katika eneo la ofisi ni kwamba moja ikae mbili haikai. Kila anachofanya anakiona kama kinaenda kiko sawa zaidi, kwa sababu ameshapata kitu sahihi ambacho alikuwa anakihitaji katika maisha yake.
Lakini pia kwa mkali wetu upande wa pili kwamba saizi ameshakata tamaa kupata kila kitu ambacho alikiamini kingekuwa kwa upande wake. Hata hivyo itakiwa afike kwenye presentation ya TV show moja hivi. Lakini huyo ambaye alikuwa ni kama kijakazi wa dereva wao alifurahi sana baada ya kuona mwamba amekubali kwamba atafika katika hiyo TV show ambayo imeandaliwa na wazazi wake. Na bado anzidi kusonga mbele zaidi mambo. Kumbuka ni Love Alarm the Chosen One. Mpangilio ambao utakufanya uzidi kuenjoy tamthilia bomba sana huu unapatikana na DC Production 2. Hasa upande wa pili kwa mama akiwa ametulia juu ya jengo moja kubwa sana. Asema ni hatua ya mwisho juu ya uchaguzi ambao umesalia. Basi bwana mdogo aliweza kumfuata mama ili aweze kuteta naye jambo fulani hivi. Lakini mama kwa wakati huo alikuwa ni mtu ambaye ameshamwacha kijana afanye kile kitu ambacho anakiona kiko sawa kwa upande wake. Lakini hata hivyo mama alimwambia kijana juu ya kitu kimoja ambacho asema hata babako aliwahi kunichiti, pamoja na kwamba upendo watu uliwahi kuthibitishwa kwa Love Alarm. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu cha ajabu kutokea upande wako baba. Wewe tulia taratibu, endelee kuenjoy mambo ya kidunia. Mama anasepa namna hiyo. Wasema ni katika hatua za mwisho kabisa za uchaguzi, na mzee kuna nafasi ambayo anaigombea. Lakini pia mama anajua ya kwamba mume wake ashawahi kumchiti ila amekaa kimya tu. Basi mwanaume alipata simu kutoka kwa binti ambaye anafahamika kwa jina Yukijo. Anasema Yukijo ameenda kuonana na binti ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jijo. Hili lilimshtua sana mkali. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu wa zamani wa paa wanamuita Yong anakutana na Mr ambaye kwa sasa ndo ana control program ile. Anasema vizuri sana kijana, nimependa uwajibikaji wako wa kazi. Lakini mtaalamu kuna mahali anahitaji kuelekea, kwa sababu kuna kitu ambacho amekiona kama hakijakaa sawa zaidi. Takwenda kujua hapo mbele zaidi. Wewe saizi chali yetu tayari ana kazi. Basi mwamba alifika katika eneo la kitanda ambako alikuwa anapatikana bwana mdogo kufahamika kwa jina la Dokuko, yaani kakake. Anasema nini ambacho umekifanya wewe na nini ambacho kimefanya uweze kuinuka hapa sehemu ambayo sikutegemea kama ungeweza kufanya kitu ambacho umekifanya. Sijui nini ambacho umekifanya bwana mdogo. Lakini moja kwa moja upande wa pili kwa binti sasa, tunaendelea kuenjoy message nzuri sana za upendo kutoka kwa mkali Yong. Leo binti ya kufahamika kwa jina Yukijo alikuja na anahitaji watete jambo moja hivi. Lakini pia mkali anahitaji kuwahi kwenda kuzuia kwa sababu anajua Yukijo atakwenda kuharibu kila kitu. Na kweli binti hakuweza kupokea simu ya mkali. Kuna jambo anataka kuongea na Kim Jojo. Asma, lakini nilifurahi sana kuonana na wewe. Na hata hivyo kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukuambia cha muhimu sana. Kiukweli Sunio ni mtu ambaye nakuhitaji sana. Lakini binti amwambia hicho ambacho nakiambia sio kweli, kwa sababu kwa sasa mimi tayari nimeshachukua njia yangu. Bian sema mimi nahitaji kujua tu namna gani wewe unajisikia, na hata hivyo sidhani kama naweza nikaribu kile ambacho kipo katikati yenu. Basi naomba mjuu, basi ndo nafika katika eneo hapa, namkuta bibi anateta na Kim Jojo. Hii ilimkata sana mkali wa kufahamika kwa jina la Sunio. Hapa ndo aliamini kila kitu kimeshaharibika baba. Sasa unafikiri ni nini ambacho kitajiri katika sehemu safi inayofuata? Wasema itakuwa ni sehemu ya 7, mzigo bomba sana wa paa wa Love Alarm. Wasema basi tukutane katika sehemu ya 7 kujua hatima ya kufua mkali ambaye anafahamika kwa jina la Sunio juu ya binti ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jojo. Kwa sababu saizi nafasi ya upendo ni kwamba imeshahamia kwa mkali wa kufahamika kwa jina la Yeong. Bonge moja la picha kutoka GC Production, Jumba la burudani pale wanapeta kitengo fuliko linapigwa nami Falu DJ. Kama kawa kama dawa kama kawaida, sio? Tukutane katika episode safi inayofuata kwenda kuenjoy burudani bomba sana ya paa. Ila kisha una like, una comment, una subscribe, una share ili mambo izidi kuwafikia wengi zaidi. Ese osha mitaa, au sio?